Bunge la Mwananchi,
Bunge mashinani. Muna sauti bwana.
Bunge la Mwananchi.
Bunge mashinani.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii kuzungumza na watu wa Western, kuzungumza na watu wa Kakamega. Kwa majina naitwa Bernard Shiracko, mimi ndo president wa Bunge la Wananchi Western Region. Mengi yamezungumziwa na mimi kwanza nitaanza kwa kusema hivi. Nimetumwa hapa kama rais wa bunge la Kakamega, bunge la Western, na wafanyikazi ama wamama ambao wanafanya biashara kule Khayega. Na ujumbe huu wangependa umwendee Mheshimiwa Fernandes Barasa ambaye ni governor wa Kakamega County. Bwana Governor, wale wamama ambao wanafanya biashara pale Khayega wa kuuza vitu sokoni wanaomba usaidizi wako. Kulingana na wale wamama wanasema kuwa wanahangaishwa na bwenyenye mmoja pale Khayega ambaye amejenga petrol station karibu na soko ambalo lilikuwa limejengwa na Mheshimiwa Oparanya na limeandikwa pale Khayega Market. Yule bwenyenye ambaye ni Msomali amewafukuza wamama kutoka nafasi walikuwa wanauzia na ameungana na OCS wa Khayega. Wametolewa mahali walikuwa wanafanyia kazi yao ya kuuza vitu zao za rejareja, wakapelekwa kule nyuma ya lodgings, ile barabara ya kwenda Malaika Children's Home. Kuna uwanja pale ulikuwa umetengewa bullfighting na umezingirwa na waya. Hapo ndipo hawa mama wamepelekwa kufanya biashara zao. Hakuna choo pale, hakuna shelter yoyote, na security iko very poor. Mvua ikinyesha, wamama wananyeshewa na mvua. Na tena pale pale ambapo wamepelekwa wanafukuzwa na huyu OCS mmoja ambaye sijui jina lake vizuri, lakini OCS wa Kakamega. Na OCS anashika hadi hawa mama ambao wanauza nguo, mama ambao wanauza vitu za rejareja, anawaambia kuwa ataendelea kuhangaisha kwa sababu ile ushuru ambao hawa mama wanalipa kwa Kakamega County hauwezi linganishwa na pesa ambazo yule bwenyenye wa mwenye petrol station anamlipa yeye binafsi. Sasa mimi nataka kuuliza, huyu OCS aliitwa kutumikia wananchi ama alikuja kutumikia Oria?
Ama oria.
Bwana Fernandes Barasa, ukitoka katika soko la Kakamega, soko ambalo linaleta revenue Kakamega County, number 2 ni Khayega Market. Ukweli uongo?
Kweli.
Sasa wakati ile revenue ambayo ingekuja kwa county inafungwa na inapitia kwa mikono ya OCS, alafu mama wetu ambao hawana ajira wanajitafutia, wanafukuzwa, hawana mahali pa kufanyia kazi. Hiyo ni ungwana kweli? Si ungwana. Wamama wametutuma kama wanabunge tukuje tukawatetee hapa na Bwana Barasa, natumai unasikia hili. Jaribu kutetea wale mama. Huyu OCS ikiwa vizuri apigwe transfer aende kwingine. Hatuwezi kubali mtu atoke nafasi, atoke kwingine akuja akahangaisha mama wetu ambao wanatusaidia na kulea watoto wetu. Si ni ukweli?
Kweli.
Kama OCPD wa Kakamega wanasikia hii maneno, naomba you take note. Jambo la pili lazima nizungumzie ni kuhusu muungano wa watu wa Western. Sisi lengo letu kuu ni kuhakikisha kuwa tunaungana sisi kama wananchi na tunaungana pamoja na viongozi kwa nia nzuri ya kupata uongozi wa nchi hii. Kwa population Western ama Waluhya, niseme Waluhya kwa jumla, tunakuja namba 2 baada ya Wakikuyu. Wakikuyu wamelead, wamekuwa na president watatu. Waluhya tumekuwa na president yeyote?
Hakuna.
Hatujakuwa na president yeyote.
Hata deputy kupata ni shida.
Hata deputy tulipata mmoja wakati wa Moody Awori, lakini hiyo wakati yote tulikuwa tumefinyiliwa chini. Kwa hivyo sisi tunataka tuungane kama watu wa Western ili jinsi wanabunge wanavyosema 2027 ama 2032 sisi tunataka tuchukue uongozi wa hii nchi. La tatu, narudi kwako Bwana Barasa, gavana wetu, tunakupenda. Wewe ndio gavana tunaye sasa, hatuna mwingine, ukweli.
Kweli.
Lakini sasa Gavana Barasa, hawa waziri wako wanakuaibisha. Jana Mheshimiwa Penina Mkabane amekuwa kule Butere, Marenyo Shianda Ward. Anapeana majiko ya makaa kwa watu walio na ulemavu. Mimi nauliza, kufikia leo jiko la makaa, jiko la shilingi 70, nani anatumia jiko la makaa kufikia 21st century?
Jiko ya makaa. Wewe unatumia jiko ya makaa? Unajua jiko la makaa? Jiko. Jiko.
Alafu mnasema ati ni empowerment. Hiyo ni empowerment gani?
Hakuna.
Hiyo ni
Barasa, angalia mawaziri wako, angalia kile ambacho wanafanya. Hiyo ni aibu kwa watu wa Marenyo, Shianda Ward. Hiyo ni aibu kwa watu wa Kakamega. Jambo la nne, Barasa, sisi ni wafuasi wako. Tungependa kukupigia kura 2027. Tungependa kukutetea dhidi ya hawa watu ambao wanakupiga vita. Lakini Bwana Barasa, tunasema si utupatie hata nia moja itafanya sisi tukusupport. Tupatie sababu moja itafanya sisi tukusupport 2027. Tunasema Barasa, si ujenge hata choo hapa Kakamega, hapa town. Tutakuwa tunasema Barasa alijenga choo.
Choo.
Enda hapa Kenya Power. Nyuma ya ukuta hapa Kenya Power, ukiteremka chini hapa hivi kidogo utapata kuna sewage. Watu wakipita wanakojoa pale. Wanaume wakipita wanakojoa pale. Barasa, mbona usijenge hata choo pale Kenya Power? Itaserve watu wa scheme, itaserve hawa wafanyikazi wote wa hiyo area, na tulikuwa tunasema kuwa project ya Fernandes Barasa Kakamega County ndio hii, ni choo.
Oi, choo. Tafadhali.
Ama namna gani?
Namna gani?
Iwapo wanaume wanakojoa kwa ukuta, wanawake wanakojoa wapi?
Ukute tangu.
Wanaume wanakojolea ukuta ya Kenya Power, Fernandes Barasa. Wanaume wanakojolea ukuta ya Kenya Power pale chini. We niambie, wanawake ambao wanafanya biashara hiyo area, kuna mechanics wengi, kuna watu wanauza pale, kuna Wamasai wametengeneza ofisi yao pale.
Chakula hapo hii.
Hao watu wanakojolea ukuta, wanakunia wapi?
Wanakojoa wapi? Wanakunia wapi?
Na wanawake wanakojoa wapi? Kwa hiyo Barasa, jenga hata choo pale Kenya Power, itaserve scheme jua kali yote. Na 2027 tutasimama tuseme Barasa alijenga choo wapi?
Choo.
Kakamega.
Tumpe tano tena.
Kakamega, na tuseme acha tumpe nini?
Tano tena.
Tano fresh.
Lakini usipojenga hata choo ambayo tunakuomba, watu waendelee kukojolea ukuta, watu wanakojolea miti. 2027 unaenda wapi?
Oh.
Tutashindwa kukutetea, si ni ukweli?
Ndio.
Bwana Sifuna, hey, wewe ni mwanaume kamili. Yaani umefanya vizuri kukosa kuattend hizo makutano za ODM za takataka hizo. Sasa tunataka ukuwe na homecoming. Ukuje Kakamega, watu wa Kakamega, watu wa Western wakukaribia.
Karibishe.
Kwa sababu wewe ni mwanaume kamili kwa mara ya kwanza kukataza Raila Amolo Odinga kwa hutaki ujinga yake.
Kinga yake.
Na sisi tunataka wanaume kama wewe. Tumechoka na wakina Oparanya, tumechoka na wakina Wetangula, tumechoka na wakina Mudavadi. Hao watu ambao walikuwa katika regime ya Moi, sisi tunasema wae.
Waende.
Bwana Sifuna, shikana na Natembeya, shikana na vijana ambao wanafikiria kama wewe.
Heko. Heko.
Tunataka utusaidie kukomboa Western Region. Na hata kama watu wa Nairobi wanaona vigumu kukupea ticket, wewe kuja Kakamega tutakupatia ticket. Utasimama governor, tutakupea kura, si ni kweli?
Ukweli.
As long as unatetea Mlu.
Haleluya.
After all, wewe umesomea Kakamega, umezaliwa Kakamega St Mary's, umesomea St Peters. Wewe ni mtu wa Kakamega, mtu wa Ingo.
Mtu wa Ingoo.
Kwa hivyo Bwana Sifuna, tutakaribisha karibu nyumbani. Tetea mwananchi, tetea watu wa Western, ili na sisi tukue na msimamo. Na usiwache Natembeya, mtembee kwa pamoja. Mheshimiwa Ruto, President, Daktari, sisi kama watu wa Kakamega, watu wa Western Edition, tunakuomba wewe kama the commander in chief, lipa maaskari wako mshahara ya kutosha. Si unawaambia washutu watu, umewaambia washutu miguu, umewapea bunduki, umewapea risasi, tunaomba pia uwapee nini? Pesa.
Waje kutunyanyasa kwa kazi.
Bwana Ruto, askari wako mchana wanafanya kazi ya askari, usiku wamekuwa bodaboda. Askari jela, askari wa AP, Kenya Police, kumekuwa na lawama kila mahali hapa Kenya. Mchana wako kwenye uniform, usiku Wanang'ang'ania na kazi ya vijana ya bodaboda. Hata tunashuku wakati uliita watu State House kwenda kuwapea pikipiki, miongoni mwao kulikuwa na maaskari. Leo hii askari wanashikwa kule Maseno, Kisumu, askari 8. Kwa sababu gani? Wameiba nini? Magari. Bwana Ruto, askari wako wamegeuka kuwa wahalifu. Kama huwezi kuwapatia pesa za kutosha, basi ni afadhali 2027 ukapee mtu mwingine nafasi, ili askari ambaye analinda mwananchi asikuwe na njaa, asikuwe mwizi, asikuwe mwanabodaboda. Kama Mumias Sugar ingekuwa ina run, angekuwa mtu wa kukata miwa pale. Namalizia kwa hapo na nashukuru spika kwa kunipea nafasi hii. Kile ambacho naweza malizia kwa kusema ni kuwa bunge la mwananchi liko wazi kwa kila mmoja. Tumeona chairman wa ODM amekuwa hapa, ameshindwa kujieleza.
Amehepa.
Ameulizwa ODM imesaidia nini mtu wa Western, ameshindwa kusema.
Amehepa.
Amesema ODM ilipatia Oparanya kiti cha cooperatives.
Cooperative.
Kiti cha cooperatives cha Oparanya kimesaidia watu wa Kakamega?
Nini? Na nini? Emba, ameleta pesa gani hapa?
Ameleta pesa gani? Ameempower vijana gani hapa Kakamega? Kwa hivyo sisi tunasema ODM Western tawe.
Kufa.
ODM Kakamega iliku?
Ilikufa.
ODM Western iliku?
Tunasika mwaka hii.
Mwaka huu mimi naambia vijana, kuanzia mwezi ujao kutafunguliwa, aka ni huu mwaka, huu ni mwezi tarehe 27, tuchukue kura. This time round our voices must be heard. Kama hawatatuweka kwa meza, basi sisi tutabeba ile meza tutaiweka kando. Si ndivyo? Asante sana Bwana Spika. Narudisha fursa hii kwa Bwana Spika ili aendeleze kikao.